Ebana, chuki imeanza upya kabisa na Zuchu hajawahi kuchukia kama leo hii hapana. Watu wengi wanasema ukiona hivi ujue kweli Zuchu hali yake si shwari kabisa. Ni baada ya vitendo ambavyo vimeonekana jana kupitia video ya Diamond Platnumz. Unajua msanii Diamond Platnumz jana ametoa video, lakini si kutoa video tu, kuna kitu cha ajabu kidogo ambacho kimeonekana kwenye hiyo video. Alikuwa yeye pamoja na huyu mwanamke anaitwa Mswaki. Mswaki ni video vixen na hii ni mara ya pili ameonekana kwenye video za Diamond Platnumz. Hivyo baada ya Zuchu kuona video hii ya Diamond Platnumz akiwa na Mswaki, kiukweli hali ya Zuchu haijawa shwari kabisa, na kuna vitu ambavyo tumevigundua kuhusiana na Zuchu ni kama hajapendezwa kabisa na ukaribu ambao Diamond Platnumz ameonekana nao akiwa na huyu mwanadada anaitwa Mswaki. Unajua huyu dada bana, kila video ambayo anatoa na msanii Diamond Platnumz kila mtu lazima amsifie kwamba jamani, tumeona warembo wengi sana, lakini huyu dada ni zaidi ya mrembo, ni mwanamke mzuri, ana tabasamu nzuri, ana ngozi nzuri, lakini pia ana bonge la shepu. Asa Zuchu inaonekana ni wazi kabisa ni kama ameanza kupata wivu na huyu mwanadada, na pengine anahofia kwamba Diamond Platnumz ataweza kutembea na huyu dada kama vile ambavyo alitembea na yule dada ambaye alionekana naye kwenye wimbo wa Mapozi. Huyo dada anaitwa Rita. Sasa Zuchu amekuwa na hofu sana kwamba Diamond Platnumz pengine anaweza kutoka na huyu mwanadada. Na kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya ni wazi kabisa kwamba hajapendezwa. Unajua mara nyingi sana Zuchu akiona kwamba Diamond Platnumz ametoa wimbo wake, basi moja kwa moja anachokifanya Zuchu atachukua hiyo video, atashare Instagram, atashare Insta story pale, na atawaomba mashabiki zake kwamba wakamsupport Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo la kawaida kabisa na ni jambo ambalo Zuchu huwa analifanya mara kwa mara pale ambapo Diamond Platnumz anatoa wimbo na vitu kama hivyo. Hasa bana, kuna jambo la tofauti kabisa ambalo limeonekana. Zuchu ameleta nongwa na moja kwa moja kuna kitu ambacho kimeonekana hapa. Zuchu hajashare kabisa wimbo wa Diamond Platnumz siku ya jana alipotoa tu. Zuchu hajataka kushare kwa sababu anajua kabisa hapa Diamond Platnumz na huyu dada kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa pengine Zuchu amegundua hilo na ameona ni bora ajiweke mbali kabisa, hajataka kabisa kujihusisha na wimbo huu ambao Diamond Platnumz ameutoa. Bana, mimi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.